Amen. Haleluya. Tunawakaribisha tena munyumba ya Mungu. We greet you all in the name of Jesus. And we welcome you all in the house of God. Our time is up. We start at 1 o'clock. We're gonna just stand and thank God for what He did for us all week, for what He have done for us is too much. We can't count it. It's too much. Vyenye Mungu alitutendea wiki mzima ni vya mingi sana. Hatuwezi tukavisabii, hakuna gisi tunaweza tukavieleze mbele ya Mungu. Amen. Ndio maana mie na wetu kwa saa hii tutaenda kushimama na tumshukuru Mungu kwa neema yake, kwa kutupatia tena hii neema na kibali ya kukusanyika juu tusikilize neno lake, juu tumwabudu, juu tumuombe. Amen. O, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Mimi nilifurahia waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nilipiga shangwe waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Mimi nilipiga shangwe waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, twende, twende, oh, kuna amani,
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
oh, kuna furaha.
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Mimi nilirukaruka waliponiambia twende sote nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Yawe, nilipiga shangwe waliponiambia twende kweli nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, twende, oh, twende, oh, twende sote, twende, oh, kuna amani, twende nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Tupaze tu sauti tumutukuze Mungu pamoja, tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tuko tena mbele yako kwa saa hii, tuko mbele yako Baba juu ya kukutukuza, juu ya kukuinua, juu ya kukuabudu. Unatosha na unaenea, hakuna aliye kama na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunakurudishia sifa na utukufu Mfalme.
Acha sifa na utukufu vikurudilie Baba. Asante kwa pumzi ya uzima, asante Baba kwa afya, asante Baba kwa kutushindia, kwa kutupigania Baba.
Unastahili Elishadai, unastahili Jehova, unastahili Bwana, unastahili Mungu wangu, unastahili Baba, hakuna mwingine kama vile wewe Yesu.
Tunasema asante Yesu kwa yote unatutendea. Tunasema asante Baba kwa afya, tunasema asante Baba kwa pumzi ya uzima, tunasema asante Baba kwa kuendelea Baba kulinda familia zetu zote Baba.
Tunasema asante Baba kwa afya, kwa nguvu unatupatia, kwa ulinzi unatupatia, umetushindia Baba, tunasema merci, tunasema merci Elshadai. Asante Jehova, asante Baba, tunasema merci Bwana.
Wiki mzima tulienda makazini Baba, wiki mzima Baba tulipita huko na huko Baba, ndani ya magari yenye wanadamu walitengeneza, lakini ulitushindia ukatupigania Baba.
Baba, tunakuinua jina lako, tunatukuza jina lako Baba, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Baba kwa mengi umeyatenda, umetenda mengi, umetenda mengi zaidi yetu Baba.
Ndio maana kwa saa hii Baba moyo wetu unajaa na shukurani Baba, juu ya kukutukuza, juu ya kukuinua, juu ya kukuabudu mfalme wa ajabu Baba.
Ndio maana tunasema asante, tunasema asante. Our heart are full of joy, are full of mercy, are full of thanksgiving. Our heart are full of thanksgiving, Father.
Acha sifa na utukufu vikurudilie Baba.
That's why we say thank you. We came before you, Jehovah. Baba, tunakuja mbele zako, tunasema asante Bwana, tunasema asante Elshadai, tunasema Asante Mungu wangu, asante Baba kwa ulinzi umetulinda Baba, asante kwa kuendelea kutupatia kila wakati, asante kutuonekania Baba, tuko tunaona mkono wako usiku na mchana Baba, tunasema asante.
Tunasema asante Yesu kwa wema wako, tunasema asante Yesu kwa ukuu Wako. Tunasema asante Yesu Baba kwa uweza wako. Tunasema asante Baba kwa kuwa uko mwema, kwa kuwa uko Mungu. Acha sifa na utukufu vikurudilie, acha sifa na utukufu vikurudilie.
Ni nani kama vile wewe Baba? Tukulinganishe na nani?
Asante Baba kwa pumzi ya uzima, asante Baba kwa afya, asante Baba kwa amani, asante Baba kwa kila kitu unatenda Baba mumafamilia zetu Baba, ndani ya nchi hii, mfalme wa ajabu.
Hawajawahi kulinganishwa na utalinganishwa kwa Elohim, hautalinganishwa kwa Baba. Baba, tunasema merci, tunasema asante kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, unastahili, unastahili, unastahili Mungu wangu, unastahili Mfalme, unastahili Shaddai, unastahili Baba, unastahili Yesu.
Tunasema asante Baba, tunasema asante Jehova Nisi, Jehova Roi, tunasema asante.
Tunasema asante Bwana, tunasema asante, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Baba kwa makuu na maajabu endelea kutenda kila wakati.
El Shaddai, tunasema asante. El Gibo, tunasema asante. Asante mfalme wa amani, uhimidiwe Baba, uabudiwe Yesu.
Baba, uhimidiwe, unastahili Baba, sifa na heshima zikurudilie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Asante kwa ukubwa wako Baba, asante Yesu, asante Baba. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi
In the same atmosphere of prayer,
tutaenda tu kujipatanisha tena na Mungu.
we are going to ask forgiveness.
Twende tumwambie Mungu atusamee yoyote yenye tuliwaza, yenye tulitenda, yenye tuliwaziana ya mubaya.
We are going to tell God to forgive us whatever what we did without know and what we knew.
Umwambie tu Mungu akusamee.
You're going to tell God to forgive you.
Umwambie Mungu asamee nyumba yenu.
You're going to tell God to forgive your whole house.
Mungu asamee hata Amerika nzima.
You're going to tell God to forgive even all United States.
Hakuna mwingine mwenye anaweza akasamee na kusahau na kuvuta.
There is nobody else who can forgive and forget without only Jesus Christ of Nazareth.
Ni yeye tu.
It's only Jesus who can forgive and forget.
Ndio maana utaenda tena kufungua moyo wako kwa sai.
That's why you're going to open your heart this time.
Wende mwambie Mungu akusamee.
You're going to tell God to forgive you.
Acha tuombe katika jina la Yesu.
Let's pray in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele yako tena kwa sai.
Let's pray. Let's pray together. Let's pray forgiveness. Baba, tunasema asante Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba tuhurumie Baba, tutakase Bwana.
Tuko mbele yako kimbilio, tukishuka tena Baba chini ya miguu yako.
Baba, takasa nyumba yangu, takasa familia yangu, takasa kanisa nzima Baba, takasa Baba, tunaomba tutakase Yesu, tunashuka chini, tutakase mfalme, tutakase Baba, Baba tutakase, takasa Bwana, takasa Marekani nzima, takasa Baba, takasa kila umoja Baba, tutakase Baba, tunashuka, tutakase mfalme, tutakase Yesu wangu, tutakase katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba tutakase Yesu wangu, tunaomba tutakase Bwana Baba, tutakase Jehova, takasa Baba, takasa Baba, hurumia Baba, utuoshe mfalme, utuoshe Elohim, utuoshe Shaddai, tutakase Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tutakase Bwana Baba, tunashuka chini ya ulinzi wako, tunaomba tutakase Baba.
Tukishuka tena Baba, tukinyenyekea Baba, tukiomba huruma, tukiomba neema. Baba, uturehemu, uturehemu Baba, rehemu taifa lako, rehemu watoto wako, rehemu Baba, rehemu Amerika nzima Baba, ulimwengu mzima Baba, samehe Baba, tunaomba huruma Baba, tunaomba neema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba huruma Yesu, tunaomba neema Yesu, tunaomba huruma. Hurumia taifa lako, hurumia watoto wako Baba, utuhurumie Baba Yesu, utuhurumie Baba Yesu, utuhurumie Baba, hurumia mwenendo wetu Baba. Baba, hurumia mwenendo wetu Baba, hurumia tabia zetu Baba, hurumia vinywa vyetu Baba, hurumia macho yetu Baba, utuhurumie Baba, utuhurumie Mfalme wa ajabu, utuhurumie Baba, tunashuka chini ya miguu yako tukiomba huruma, tukiomba neema Baba, tuhurumie Baba, tunaomba huruma, hurumia kila mmoja mwenye iko mahali hapa Baba, hurumia watoto wako wenye wakingaliki manjiani, hurumia watoto Baba wenye wako manyumbani Baba, huruma yako tunaomba huruma Baba, tunaomba rehema, tunaomba huruma Baba, huruma yako Baba, neema yako Baba, tunaomba huruma.
Baba, samehe tabia zetu Baba, our behavior are very bad before you Father. That's why we came, we bow down unto you to say forgive us Father. Baba, tusamehe God, forgive me, forgive everybody, forgive all church katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba uturumie mfalme, uturumie Baba, tutakase Baba, tutakase katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba tutakase Baba. Baba, takasa Jehova, takasa mfalme, takasa Yesu, takasa Baba, tunaomba tuhurumie Jehova, tunaomba tuoshe Bwana Baba, tuhurumie mfalme, tukubali tena Baba, tukubali saizi Baba, tukubali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka chini Bwana, tunashuka chini, tunaomba tusamee Baba, tunaomba tutakase Baba, tutakase mfalme, takasa Baba, takasa, takasa kila umoja wetu Baba, takasa kila mtu, takasa Bwana, tutakase Yesu wangu Baba, tutakase Jehova, tuhurumie mfalme, tuoshe Bwana Baba, hurumia katika jina la Yesu Kristo Baba.
Hurumia mkusanyiko mzima Baba, hurumia Baba, hurumia Baba, hurumia Baba, huruma yako, neema yako, neema yako, rehema yako Baba, tunaomba huruma Baba, utuhurumie Yesu Baba, utukubali tena Baba, ku watu wenye utasamee Baba mchana wa leo, na sisi utukumbuke Baba, na sisi utukumbuke Baba, na sisi utusamee Baba, samee taifa lako Yesu.
Baba, na sisi tukumbuke yako, tuhurumie Baba, kwa yote ambayo tumetenda bila kujua, tusamehe katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante.
Tunashukuru mfalme wa ajabu. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda tukualika damu ya Yesu ituoshe, itutakase.
In the same atmosphere of prayer, we are going to apply the blood of Jesus Christ to purify us.
Damu ya Yesu iende itakase kila kitu kilikuwa kinachafuka ndani ya nafsi yako.
The blood of Jesus Christ to purify whatever what was dirty in your heart.
Twende tuombe katika jina la Yesu.
We are going to ask the blood of Jesus Christ to purify.
Baba, katika jina la Yesu, tuko tena mbele yako kwa saa hii Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunashuka tena chini ya ulinzi wako Baba, tunashuka Baba, tunashuka Yesu, tunashuka Baba, tunashuka Mtakatifu, tunashuka Baba, tunashuka Yesu wangu, tunashuka Baba, tunashuka Baba, Baba ninashuka, ninashuka Yesu, ninashuka chini ya ulinzi Baba, ninashuka Jehova, ninashuka Baba, naomba unitakase Baba, naomba unihurumie.
Tukihitaji tu Baba tena damu yako Baba. Acha tena damu yako ituoshe, itutakase. Acha tena damu yako Baba itakase Baba mkusanyiko mzima. Acha tena damu yako Baba itakase watoto wako. Acha tena damu yako Baba itakase taifa lako. Acha damu yako Baba iende itakase, ioshe, isafishe Baba, damu yako
Damu yenye Baba, damu yenye nguvu, damu yenye thamani.
Damu yenye mamlaka, damu yenye kuzungumza kuliko damu ya Abel.
Itakase, damu yako itakase, damu yako ioshe, damu yako ioshe, damu yako itakase, damu ya Yesu, damu ya bei kali.
Is only the blood of Jesus Christ speak better than the blood of Abel, the blood of Jesus Christ. Baba, tunaalika ile damu, naalika ile damu Jehova, naalika ile damu Yesu wangu, ninaalika ile damu Baba, naalika ile damu ya Yesu Kristo, naalika ile damu Baba, naalika ile damu Mfalme, naalika ile damu Jehova, naalika ile damu Elohim, tunaalika ile damu ya Yesu Kristo Baba, ile kutubaba tuoshe ile damu ya Yesu Kristo, tutakase Mfalme, damu ya Yesu Kristo tukubali katika jina la Yesu Kristo tunaalika ile damu Baba, ile damu Yesu wangu, ile damu Baba, naita ile damu, naita ile damu Jehova, naita ile damu, naita ile damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, naalika ile damu Bwana, damu iende kutuosha, damu iende kutusafisha, damu itukubali tena kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaita ile damu Baba, tunaita ile damu, naita ile damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai Bwana, tunaita tena damu iende kutakasa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante.
Baba, damu yako tena Baba, yende itakase nafsi zetu. Damu yako Baba, yende itakase utu wetu wa ndani. Damu yako Baba, yende itakase kila umoja mwenye iko mahali hapa. Damu ya Yesu yende itakase Baba kila nyumba ya mtoto wa Mswahili Service Baba. Damu yako itakase, damu yako ioshe, damu yako ioshe, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako itakase, damu yako ioshe, damu yako isafishe, damu yako isafishe, damu yako ioshe, damu yako isafishe Baba. Kila umoja mwatakuya mahali hapa Baba, damu yako imutakase, itakase mahali hapa, yulu na chini, kushoto kuume, damu yako itakase Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante mfalme wa ajabu, asante Yesu Masia. Baba tunashukuru, asante Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
In the same atmosphere of prayer,
kama unasikia tuko na nguvu, shimama, shimama,
I said, if you feel you have more energy, more strength, I will urge you to stand on your feet.
shimama, shimama, tualike nguvu za Roho Mtakatifu tena.
I will urge you to stand on your feet. We are going to invite the power of the Holy Spirit.
Twende tuactivate nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu.
We're going to activate the power of Holy Spirit in us.
Kama unasikia uko na nguvu, ushimame tu.
If you feel you have a strength to stand, I will urge you to stand on your feet.
Wende mwambie Mungu tena akuwezeshe.
We will tell God to enable you again,
Wende mwambie Mungu akuwezeshe tena kuomba.
to enable you to pray.
Bila maombi dunia ya leo tuko bure.
Without a prayer, this kind of world where we are living in is nothing.
Hatuwezi weza kitu bila maombi.
We cannot overcome without a prayer.
Na ile nguvu ya maombi unaitosha ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu.
And the strength of prayer, it came from the power of Holy Spirit.
Unaweza ukajiulize we mwenyewe, uko na nguvu ya kuikala kutelefone ama kutelevizio panda desert,
You might ask yourself, you have a strength to sit on the phone in almost 3 hours, 4 hours.
lakini kusema aseme hivi ubakie ile saa 2 ama saa 3 uko nasoma neno la Mungu ama kuomba,
But if you ask yourself why I cannot have a strength for reading the Bible like 1 hour or 2 hours,
juu ya nini?
said why?
Lakini mwenye anawezeshenaka
But the person who can enable you
ni Roho Mtakatifu.
is only the Holy Spirit.
Ukisema sema ubifanye kwa kimwili hautaweza.
If you said you want to do it freshly, you cannot do it. But if you do it spiritually, you will be able to do it.
Ndio maana kwa saa hii tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu tena
That's why by this time, we're going to invite the power of Holy Spirit to fill us.
zitujaze, tujue kusoma neno la Mungu na kulielewa,
To fill us how to read the Word of God and to understand it.
kuomba na kujua kuomba, kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa mzuri.
And to know how to pray. Because the Holy Spirit is a good teacher.
Tutaenda kuomba karibu katika jina la Yesu.
We are going to pray. You are welcome in the prayer in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu tuko tena mbele yako Baba.
You want to welcome in the prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Tunahitaji tena nguvu zako Baba. Tunahitaji tena nguvu zako Mfalme.
Baba, ninaalika tena nguvu za Roho Mtakatifu Baba, naalika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu Baba, hata tena nguvu zinitawale, hata nguvu ziniwezeshe Baba.
Tunahitaji tena nguvu lako Elohim. Tunahitaji tena nguvu zako El Shaddai. Baba, tujaze na nguvu zako Baba, utujaze na nguvu zako Yesu, utujaze na nguvu zako Baba, utujaze na nguvu zako Yesu Masia.
Bila nguvu za Roho Mtakatifu siwezi kitu Baba, sitaweza Bwana peke yangu, siwezi peke yangu, siwezi Mfalme, siwezi peke yangu, siwezi Jehova peke yangu, siwezi Mfalme peke yangu, siwezi Elohim peke yangu, siwezi El Shaddai, siwezi Baba, siwezi katika jina la Yesu Kristo Baba.
Baba, tujaze na nguvu zako Mfalme wa ajabu, tujaze na nguvu zako Baba, utujaze, tujaze na nguvu ya kuomba, tujaze na nguvu ya kufunga, tujaze na nguvu ya kusoma neno lako, tujaze na nguvu ya kutembea muukweli, tujaze na nguvu ya kutembea muuhaki, tujaze na nguvu ya kufanya mema, tujaze na nguvu ya upendo, tujaze na nguvu ya kupendana Baba, Ujaze na nguvu.
Ndio maana nahitaji tena nguvu za Roho Mtakatifu Baba, ninahitaji tena zile nguvu za Roho Mtakatifu. Nahitaji Baba nguvu za kukanyaga nguvu za giza, nijaze tena nguvu za kukanyaga nguvu za giza, nijaze tena nguvu za kupinga yule mwovu shetani, nijaze tena nguvu Baba, unijaze, Mfalme unijaze Baba, naomba unijaze tena mfalme unijaze, Elohim unijaze, El Shaddai unijaze, Baba nijaze katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, unijaze na nguvu zako Baba. Jaza tena, jaza, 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 jaza mahali hapa Baba, jaza uwepo wako, ujaze nguvu zako, ujaze mahali hapa Baba.
Baba naomba unijaze Bwana, Baba tujaze tena Baba, tujaze Yesu, tujaze Baba, tunaomba tujaze Baba.
Gusa mioyo ya watoto wako, gusa masikio ya watoto wako, gusa akili Baba, gusa, gusa mioyo, akili, masikio, gusa Baba, fungua Baba, kwa jina la Yesu.
Baba gusa mioyo ya kila mmoja wetu Bwana. Baba tunakuita mfalme, tunakuita Elohim, tunakuita El Shaddai, tunakuita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba. Baba tunaita tena Baba, tunaita katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme, tunaomba tena Baba, mimina Roho wa Mungu Baba, mimina tena yule Roho Mtakatifu, yule Roho mwenye nguvu, yule Roho mwenye uwezo Baba, tutawale tena, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye mamlaka, Roho mwenye uwezo, Roho mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaita tena yule Roho, tunaita yule Roho Mtakatifu Baba.
Mimina tena utukufu wako mahali hapa Baba. Baba mimina, Baba mimina, Yesu mimina Baba. Tunakuhitaji Baba, tulikia kukutafuta, tulikia kukutana na wewe Baba. Acha tena Baba, wewe ndio prepare atmosphere ya mahali hapa Baba. Yeyote mwenye alikuya na nia mbalimbali Baba, acha tena akutanane na wewe Baba, acha tena akutanane na neno lako, acha tena akusikia akuelewe, ni katika jina la Yesu.
Baba tunaita yule Roho, tunaalika yule Roho Bwana. Baba tunaalika yule Roho, tunaalika yule Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaalika yule Roho mwenye uwezo, yule Roho mwenye mamlaka Baba.
Asante mfalme wa amani, asante Yesu Masia, asante kwa wema wako Baba, asante Yesu, tunashukuru Baba, asante mfalme wa ajabu, asante Yesu.
Baba tunasema asante, tunasema asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo Yesu tunasema merci Bwana, kupitia jina la in the same atmosphere of prayer.
Kwa hiyo hiyo hali ya maombi utaenda tu kukatala yote yenye inaweza ikakuzuia juu usisikie neno la Mungu.
You are going to rebuke anything what can hinder you for not listening the word of God.
Yote yenye inaweza ikakuzuize,
Anything what can hinder you for not listening the word of God.
twende tuikatale katika jina la Yesu.
We are going to rebuke it in the name of Jesus Christ.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaenda kushuka Baba tena Baba, na nguvu na uwezo ulitupatia Baba.
Let it rebuke, let it rebuke anything what can hinder you, anything what can stop you for not listening the word of God. We are rebuking it. Katika jina la Yesu Kristo, I rebuke anything, everything Baba.
Mulike 10:19 wa Yesu, tunaenda Baba kukanyaka Baba kila nguvu ya muovu ibilisi mahali hapa Baba.
Baba, kila yote madistraction, madistraction Baba. Baba nakatala katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo ninapinga kila network zote za giza, nguvu za giza, nazipinga nguvu za shetani, nazipinga Baba, mamlaka yote ya shetani, nguvu za kuzimu nazikatala, mapla zote za wachawi Baba, mahali hapa zina kazi Bwana, nakanyaga kila pla yote ya wachawi, kila mpango yote ya giza na kanyaga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakanyaga, nakanyaga Baba, napiga bombe mukaya maadui, mukaya kuzimu, napiga bombe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaenda Baba kuifungia kazi, tunafunga network yote diabolike satanike mahali hapa Baba, tunaenda kuifungia kazi, tunaenda kuilunguza kwa jina la Yesu. Yote tunaenda kuifungia kazi kwa jina la Yesu. Yote yenye itaweza kuzuia watoto ya Mungu wasisikilize neno la Mungu, tunaenda kuifungia kazi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba ninakuita tena Baba, naita utawale tena Baba, acha uonekane Baba, jioni ya leo onekana, tawala Baba.
Baba, tunamimina damu ya Yesu musale mzima. Acha tena damu yako Baba, njoo ilalamike kona yote ine Baba ya sale hii kwa jina la Yesu.
Baba tunaita tena Shekinah glory, Shekinah glory, acha ifill mahali hapa Baba. We invite the Shekinah glory to fill this room again katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu, tunashukuru Baba, asante Baba kwa uwepo wako Baba, tunashukuru.
Baba tunasema tena asante, tunasema asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba tunasema asante, acha sifa na heshima zikurudilie Bwana kupitia jina la Yesu Kristo Baba.
Asante mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya kukaa,
Before even we sit down,
salimia tu mwenyeko karibu yako,
I will plead you to greet two people or three who's next to you.
umukaribishe tena, umukaribishe, umukaribishe.
Just greet them and say, you are welcome, you are welcome. Greet your neighbor, greet, tell them, you are welcome in the presence, you are welcome in the presence of God.
Karibu, karibu, karibu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunafika muda wetu mzuri ya kwenda kukaribisha kwaya yetu
We reach a wonderful time. We are going to welcome our choir.
kutupatia nyimbo moja ya kwaya.
They're going to give us a choir song.
Karibu sana waimbaji wetu.
Choir, they're going to give us a choir song.
Kwetu wanadamu, uyafanyayo kwetu sisi kila siku ni mambo ya kushangaza. Twakuheshimu kwa neema yako ya ajabu. Nakupenda kuliko mambo yetu yote. Jehova Mungu wetu, matendo yako ni makubwa kwetu wanadamu, uyafanyayo kwetu sisi kila siku ni mambo ya kushangaza. Twakuheshimu kwa neema yako ya ajabu. Tunakupenda kuliko mambo yetu yote. Siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea ndani ya neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota. Kwa neema hiyo tutafika mbinguni. Siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea ndani ya neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota. Kwa neema hiyo tutafika mbinguni. Kwa neema sote tumekombolewa, tutafika mbinguni. Kwa neema sote tumekombolewa, tutafika mbinguni. Kwa neema sote tumekombolewa, tutafika mbinguni. Siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea neema hiyo, neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota. Kwa neema hiyo tutafika siku zote, siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea neema hiyo, neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota. Kwa neema hiyo tutafika mbinguni.
Amen.
Kwa neema sote tumekombolewa, tutafika mbinguni. Kwa neema sote tumekombolewa, tutafika mbinguni. Kwa neema sote tumekombolewa, tutafika siku zote, siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea neema hiyo, neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota. Kwa neema hiyo tutafika siku zote, siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea neema hiyo, neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota. Kwa neema hiyo tutafika Siku zote, siku zote tutasema juu ya neema, neema yako Bwana tunayoishi ndani, twatembea neema hiyo, neema hiyo ni ya ajabu, neema ya Goligota, kwa neema hiyo tutafika mbinguni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwaya yetu tutaiambia nini?
Go far. They go far.
Mungu awabariki sana waimbaji wetu.
Go far, baende mbali sana. Amen. Amen.
Munaweza mkaketi.
Amen.
Amen. Tunafika tu muda mzuri
We reach a wonderful time.
ya kukaribisha wageni.
We are going to welcome the visitors.
Kama ni siku yako ya kwanza kukusanyika pamoja nasi,
If it's your first time to fellowship with us,
utaweza jisikia tu huru, hata ufanye tu hata mkono hivi
just feel free just to raise your hands up and say, why?
juu tuone kama uko mgeni.
To see if you are visitors. Yes, yes.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Sie tunapendaka sana wageni.
We love so much the visitors.
Hatukulake chakula sie peke.
We don't like to eat ourselves.
Amen.
Amen.
Tunapendaka tuchangie na wengine.
We like to share with the visitors.
Haleluya.
Amen.
Tunaendelea na kipindi chetu.
We go ahead with our program.
Kama Mungu alikutendea kitu fulani,
If there is a God, what He has done for you,
unaweza ukachangie na watoto wa Mungu.
if God has done for you during the week, you might share with the people of God.
Karibu mshuhudie Mungu.
You are welcome for giving a testimony. If there is something what God has done for you this during the week, you are welcome to share with the children of God.
Karibu, karibu.
If you have a testimony, you are welcome. Karibu.
Karibu, karibu sana mama.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Na sijuaki kuimba lakini ningependa niimbe.
I don't know how to sing, but I like if I can have any small song.
I like to sing a lot.
I like to sing.
I like gospel.
Oh, I said, he said, anapenda kuimba, napenda nyimbo sana.
Because to sing is to prayer.
Yeah, isime kuimba ni kuomba.
Yeah. So I like to sing in Swahili.
Oh, napenda kuimba Kiswahili.
But I like English song.
Lakini napenda nyimbo za Kiingereza.
So hakuna wa kufanana na Yesu. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Oh, hakuna wa kufanana Elohimu. Anaweza Yesu, anaweza, anaweza. Hakuna wa kufanana. Hakuna wa kufanana Jehova. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Ni ushindi Baba Yesu Baba, hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana Masia. Oh, hakuna wa kufanana Jehova. Anaweza Baba, anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Haleluya.
Amen.
Wandugu, mie niko na ushuhuda ni mrefu sana, lakini kwa ajili ya muda.
Brothers and sisters, I have a long testimony, but because of time, I'm going to make it short.
I was driving, it was last week.
Asa nilikuwa natembeza gari ile wiki iliyopita.
And it was in division.
Nilikuwa natembea mu division.
I was walking because my job is to go around the As a medical assistant, I have to go house by house to see the patients.
Aseme kama vile mganga nilikuwa natembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba kuangalia wagonjwa.
So this is my job. I have to go to see them by their homes.
Aseme nyumba, kazi yangu nilikuwa naangalia angalia wale wagonjwa kwa nyumba zao.
So I was in division, so I would like to go, I supposed to go in Republic.
Ni sasa nilikuwa mu division, nikapenda niende mu Republic.
I have to see someone there because they send me to go to make copies in Republic, because in Springfield it was closed.
Balinituma niende fanye makopi, maphotocopy kule mu Republic because Springfield ilikuwa nafungiwa.
And then when I get in, I don't know that road, I don't know the name of the road yet.
Aseme sijui jina ya barabara.
I get by, it was a bridge.
Ilikuwa ni bridge, ilikuwa kilalo.
I think if it's not Campbell, I think it's a division.
Ilikuwa mu division.
And then the map just, you know yourself how the map can direct you wherever you want, not where you want.
Ya, unajua map inakupeleka kwenye inapenda, iko kwenye wewe unapenda.
And then when I get there, the map says I have to turn left.
Map kanambia sema niende mkono wa kushoto.
Hallelujah.
Amen.
And then when I get there, when I follow the map where it tell me to go,
Wakati nilifika pale, when nikisa nilifata map kisha niambia kwe niende,
the car was behind me. It was a big car. It was truck.
kulikuwa truck nilikuwa nyuma yangu.
And then I don't know, but it was just to scratch me in my left side.
Ilikuwa karibu kuniponda kule kumkono wangu wa kushoto.
But I just say, I take the brake and I say, Jesus.
Nikakamata frein nikasema Jesus.
And then he just passed behind me just like.
Akapita nyuma yangu hivyo hivyo tu.
And I was shaking.
Nilikuwa natetemeka.
I just see I'm dying.
Niliona sasa nakufa.
It was not easy for me, but I said, thank you, Jesus.
Nikasema asante Bwana kwa kuniponya.
And then the second time, same time, same minute, I just go, I take my right.
Yes. Aseme ile ile muda nikakamata nikaenda kuume kwangu.
I take highway.
Nikakamata highway.
He take me to Republic.
Ikanichukua mu Republic.
When I was in highway,
Watu nilikuwa munani mu ile njia kubwa.
you know when you're driving, there is some crazy people, they want to just to overtake.
Overtake. Kuna watu wenyewe wanakuwa basazi kutembeza wanapenda ba overtake.
And then one guy, I don't know if he's a guy, but I will see he's a guy, just to, you know, he was just to scratch me again in the back, in my back.
Aseme kuna mtu mwenye alikuja tu mbio mbio akabla tena kunisukuma nyuma tena.
I take a break again.
Nikachukua tena break.
I say, Jesus.
Tena nikasema Jesus.
I was shaking.
Tena nikaanza tetemeka.
That was the bad day in my life ever.
Ilikuwa kabisa maisha, ilikuwa siku mbaya sana yangu ya maisha.
And then I started to cry.
Nikaanza lia.
I said, what kind of job is this?
Nikasema kazi gani hii kabisa?
I just complaining. I said, God, what is this?
Nikasema ni nini hii Bwana?
I was crying. I driving, but I was crying.
Nikaanza tembeza lakini nilikuwa nalia.
I said, God, help me.
Nikasema Mungu nisaidie.
Have mercy on me.
Nikasema Baba unisaidie.
I don't like this job anymore.
Akasema sipendi kazi tena.
And I will tell them today, I'm done.
Akasema nitawaambia leo naacha kazi.
And then just I hear the voice of God. He say, don't worry, you'll be fine. You can't die in the road.
Amen.
Nikasikia sauti ya Mungu ananiambia sema hautakufa barabara, we utakuwa tu salama, usiogope.
And then I say, no, I don't want this job. I don't want to leave my children.
Nikasema sipendi kabisa hii kazi tena.
I don't want to leave my husband.
Sipendi niache watoto yangu, sipendi niache bwana yangu.
I never come in this country just to die like this.
Sipendi sikukia mwa nchi tu nikie nikufe tu hivi hivi.
People of God, I was very angry.
Na hiyo siku nilikuwa kabisa na sirika kabisa.
I was very stressful.
Nilikuwa kabisa na stress kabisa.
I didn't like this job anymore.
Nikupenda tena hii kazi.
I said, one can send me, and I told them already, I don't want to go outside of Springfield.
Nikamwambia, nishamwambia kama sipendi kwenda nje ya Springfield.
But God says, don't worry, you'll be fine, Gloria, you'll be fine.
Mungu akaniambia sema utakuwa salama Gloria.
I just hear some voices say, this is your job.
Hii ndio kazi yako. Nikasema tunaambia ndio kazi yako.
But I was, no, I don't like it.
Akasema sipendi.
When the voice tell me, this is your job, I say, no, please can Found for me another job.
Nikasema Wakati nisikia sauti na mimi ndio kazi yako, nikasema no, Mungu unitafutie ingine kazi.
And then I just go, I arrived when I was supposed to go.
Nikafika kwenye ningepasha kufika.
When I come back again, it was the same. It was a very traffic.
Wakati tena nilikuya tena na magari ilikuwa mingi barabara.
And I was very shaking and stressful.
Nilikuwa natetemeka na nani sana kuwaza sana.
When I get to my patients,
Wakati nifika kwa mgonjwa wangu,
I just sitting down and I just feel I'm crying again.
nikafika pale kwa mgonjwa tena nikasikia sasa vile kulia.
She asked me, are you okay?
Akaniuliza uko salama?
I say, I'm not okay.
Nikasema siko salama.
And I don't want to work anymore.
Nikasema sipendi tena kutumika.
I want to go.
Nasema napenda kwenda, napenda kurudi.
And then she said, no, Gloria, you will be fine.
Nasema Gloria utakuwa salama?
And then I just said, yeah, I will be fine. But I feel myself I'm not fine.
Nikasema mimi peke nikasikia mimi peke siko salama.
So what I want to say today, people of God, is
Mimi napenda kusema watoto ya Mungu ni
God is good.
Mungu ni mzuri sana.
God is good.
All the time.
All the time. All the time.
God is good.
The way you see, like this is the end of my life.
Wakati unapoona sema hii ndio mwisho wa maisha yangu,
But God know who you are.
Mungu anajua wewe ni nani.
And God know your life.
Mungu anajua maisha yako.
He prepares something better than you know.
Ana prepare kitu mzuri kuzidi kisi unavyojua.
So today I just say thank you for his mercy.
Na nasema leo tunasimama niseme asante kwa huruma yake.
Because when I was in the road, I say, I have to testify this is a miracle.
Ya sema wakati nilikuwa barabara nisema hii ifo ni témoigner kabisa, hii ni miracle ilipitika kwa maisha yangu.
As a new driver in USA,
Kama vile shoferi wa mpya humu mwa nchi
I never drive in my life for 65
speed.
speed.
Siatembezaka 65 speed.
And then I go to 70.
Sasa nilikuwa natembea mu 70.
This is too much for me.
Hii ni ya mingi sana.
So I have to say thank you, Jesus, for everything.
Nikasema asante Bwana kwa kila kitu.
And that's why I'm here. I say thank you, Jesus.
Anasema asante Bwana kwa kunilinda.
Never leave.
Baba
Just believe.
asema amini tu.
In Jesus' name, I say.
Amen, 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 amen.
Amen. Mungu ni mkubwa.
Asema God is so great.
Mungu ni mkubwa sana.
God is so great.
Ukiangalia vyenye Mungu iko na kutendea mie na weye,
If you see what God is doing in your life, you and I,
utakosa hata vya kusema.
you will even miss what to speak. You'll be speechless.
Kenye mi ndeza kuambia batoto ya Mungu,
What can I tell you, people of God?
mukila kitu haiko kusema ni experience, hapana.
In everything, there's no experience.
Unakia kutana mubalabala benye biko banakufa ni benye balizalika na magari biko banaitembeza,
You see, you find sometimes the people in the road, the people who die with the accident, there are people who was born with the cars. There's no experience in the road.
vyote ni vya Mungu tu.
It's only God who protects us.
Amen.
Amen.
Tunafika mkipindi chetu kia mzuri.
We reach another wonderful time.
Ni wakati ya praise and worship.
It's a time now for praise and worship.
Tutakaribisha waimbaji wetu.
We are going to welcome the choir for praise and worship, and the church, we are going to stand to sing with the choir together.
Karibuni sana, karibuni kwaya.
They say we are going to welcome choir to give us praise and worship, and the church, we are going to stand together so we can support choir.
Tusimame, tusimame.
We can sing with the choir.
Kanisa lote tusimame.
We are going to stand on our feet.
Tuchezee Mungu, tumutukuze Mungu.
We're gonna dance for the Lord. We're gonna dance.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi cha sifa, ningeomba sote tusimame ili tupate kuimba pamoja. Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Oh, shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya
Yes, amen. Amen. Yes, Lord. You are so marvelous, God. You are marvelous, Lord. You are so good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kumpa Mungu sifa. Inabidi tuweke mawazo yetu yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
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 Haleluya.
Inanena mema.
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 Haleluya.
Inanena mema.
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 Haleluya.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inatutakasa.
Inatutakasa.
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 Haleluya.
Inatutakasa.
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 Haleluya.
Inatutakasa.
Yaondoa dhambi. Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Haleluya. Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Yaondoa dhambi.
Haleluya.
Yaondoa dhambi.
Karibu kwa maombi.
Baba, you are so good.
Asante Mungu mwema wetu.
You are so good, Jehovah. You are so good, more than good, Father.
Acha tukurudishie sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu unastahili.
You are so wonderful, Elohim. Baba, you are so handsome, Father. You are everything, Jehovah.
Kulala na kuamka ni kwa neema yako Baba.
Baba, uko yote, Baba. Uko vyote ndani ya vyote, Mfalme, tumekupa nini Baba?
Tulikulipa nini mpaka tuione asubuhi ya leo, bali ni neema yako.
Nimekupa nini Jehova? Baba, unastahili Bwana, unastahili El Shaddai, unastahili Mungu wangu, unastahili Baba.
Pokea sifa na utukufu. Acha tukurudishie sifa za midomo yetu, maana unastahili.
Baba, ninakuita Baba, unastahili Jehova, unastahili Baba,
Andaa
Nasi, sema nasi
unastahili Baba. Baba, unastahili Bwana, unastahili
tunaweza kutumika
Bwana,
Baba.
mikononi mwako.
Baba, ni nani kama vile
Bariki kila
tayari
wewe Yesu?
tendo na kila tendo litakalofanyika
Ni nani kama vile wewe? Ni
kusikia,
mahali hapa, e Mungu.
nani kama vile wewe Jehova? Ni nani kama vile wewe Baba?
Baba, bariki waimbaji, bariki msimamizi, pia atakayetulisha neno siku ya leo.
Ni nani kama vile wewe Yesu? Ninakuita Baba, ninakuita, ninakuita Yesu, ninakuita Mfalme, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Jehova, ninakuita Mfalme, ninakuita Elohim, ninakuita Baba,
Mungu, mtumikishe kama chombo chako, anene jinsi ulivyomwandaa, asiongeze wala asipunguze, anene sawasawa na mapenzi yako. Nasi wasikilizaji, e Mungu, tunahitaji utufungue masikio ya kiroho, maana kinywani mwako.
Baba, ninakushukuru Baba, nakuinua jina lako Mfalme, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili, unastahili, unastahili El Shaddai, unastahili Jehova,
Nasi tunahitaji neno lako, likanene ndani mwetu kama ndani ya neno kama vile ya
Tayari kusikia, sema
unastahili Bwana. Ni nani kama vile wewe Jehova, Of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi.
Amen.
Amen. Amen. As you still standing, as you still standing, as the choir is still here, as the choir is still here, we're going to do one prayer. As you still here, as you still here, as you still standing, we're going to pray. We're going to pray for the country, for the election is coming next month. Amen. Before even we welcome the preacher, we're going to pray for the election is coming next month. So I will urge you to stand on your feet. Let's pray for election. We're going to pray for the election. God, He must choose who's going to lead us.
Amen.
Only God who can choose who's good for you. Nobody else who can choose who's good for you. Only God Himself who can choose who gonna lead us. Amen. That's why we have to pray for the election. Tuombee hii vote kona kuya, hii vote kona kuya, mwezi kona kuya. Tusimame tuombee election. Tuambie Mungu alete amani mwa election. Tuambie Mungu atande hema juu ya parti zote. Republic or Democrat, Mungu atande hema juu yao. Amen. Mungu alete amani katikati yetu. Karibu kwa maombi, twende kuomba. Let's pray together. Let's pray together. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda kuombea Baba juu ya election yenye itakuja Bwana. Baba, natangaza Bwana, natangaza amani juu ya election Baba yenye iko nakuya Baba, Baba mwezi kesho Baba. Baba, naomba wewe ndio mwenye unajua, wewe ndio unaweza Baba. Wewe ndio unaweza mtakatifu, wewe ndio unaweza. Hakuna kama vile wewe Yesu Baba. Baba, natangaza amani ile siku ya election Papa, natangaza amani Bwana. Baba, wewe ndio uchague Bwana atakayetuongoza mwinchi Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunakataa damu kumwagika, tunakataa makomplikasion, tunakataa fujo mu election Baba. Wewe Mungu wa amani, Mungu ambaye unaweza, Mungu mshindaji ni wewe Jehova. Baba, tunaomba Bwana amani Baba, tunaomba amani Baba, amani Baba, amani Baba, kuba republic ya amani, kuba demokrati ya amani Baba, tunaomba leta umoja tena katikati yako, leta upendo na amani na usalama Bwana. Baba, tunakuita mfalme Baba, tunasema asante, ulete amani Bwana, ulete amani ndani ya nchi ya Marekani Baba.
Asante Bwana, fanya kazi yako Bwana, mioyoni mwa watu
Tuko mwa nchi Baba, hatupendi kila kitu, hatupendi fujo Baba, hatupendi fujo, hatupendi damu, tunakataa damu Bwana.
ni ujana wako Bwana,
Tunahitaji Baba amani yako itawale, tunahitaji Baba amani Bwana, tunahitaji amani Jehova juu ya nchi ya Marekani katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunasema asante, tunasema asante El Shaddai, tunasema asante mfalme, uko Mungu tabaki Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi.
tunaomba katika jina lako iwe hivyo Bwana. Amen. Kweli Bwana.
In the same atmosphere of prayer, we're going to pray for Israel as well. We're going to pray for the war, the war which is in the Middle East. There is a war in the Middle East. Let the people to stand for that things, because it can turn to be a Muslim and a Christian war. If we don't see, to see far, we have to see far. The Christian, we have to see this thing mustn't turn to be a Christian and a Muslim war. Let us stand that God is the only God who can bring the peace.
Yes.
Ni Mungu tu ndiye anaweza kuleta amani. Bila mwanadamu wowote hawezi kuleta amani. Mungu mwenyewe ndio alete amani mu Israeli, alete amani huko Gaza, alete amani Lebanon, alete amani huko Ukraine, alete amani Russia, alete amani nchi zote.
Iwe hivyo
Twende kuombea, twende kuomba karibu, karibu kwa maombi. Lete welcome the prayer, welcome the prayer. Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, Baba, nimeenda kuombea Israeli Bwana, naombea Lebanon, naombea Gaza, naombea Ukraine, naombea Baba dunia nzima.
Bwana, jina lako ni amani Bwana, jina lako ni amani,
Baba, ulete amani dunia nzima mfalme. Baba, leta amani Jehova, leta amani El Shaddai, leta amani Baba.
jina lako ni salama, amani.
Tunahitaji amani Bwana, tunahitaji amani Jehova, tunahitaji amani, amani Baba.
Jina lako Bwana Yesu Kristo ni upendo, sio
Ni wewe Mungu tu wa amani, wewe ndio unaweza yote Baba. Tunahitaji amani ndani ya nchi ile Baba.
Yesu Kristo.
Baba, funika, tunamtia Benjamin mikono yako Baba, unamjua Netanyahu, unamtia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Iwe hivyo Bwana, tunasema Bwana, katika jina lako takatifu itakuja siku moja.
Nimemfunika na damu ya Yesu Kristo kote kwenye iko sai Baba, namfunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunafunika ile amani Bwana. Baba, kwa Mungu wa amani, leta amani nchi ya East Baba, Middle East tunaomba amani, Ukraine naomba amani Baba, Russia na katala vita, na katala North Korea, South Korea, Japan, wewe Baba, I pray for the peace.
In the name of the Lord Jesus.
Yende boy sekere bo shakasende bora. Yende boy yere garafa. Yeah, I'm the God of family.
Yesu Kristo, tunakuomba wewe Bwana,
Jehova unastahili Baba.
Baba, the only peace we can find in you. The peace, Baba, Baba, amani tunaikuta tu ndani yako Baba. Hakuna mwana analeta amani duniani isipokuwa wewe. Ndio maana tunasema asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya.
Katika jina lako mtakatifu Yesu wewe.
Amen. We might have seats.
Amen.
Why you might have seats?